Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, is Monday, tumekutana tena ndani ya Gala Vibe, sehemu pekee ambayo tutapiga stories za kiburudani, tutaenjoy, tuta refresh mind, lakini tutahakikisha tunapata vibe tofauti tofauti kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. As we know, ndani ya Gala Vibe tunakuwa tuna vipengele tofauti tofauti, si ndio? We have what hot now, namaanisha ni kitu gani kime happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia we have interview, we have fashion forward, film focus na vitu kama hizo. Kwenye kiti kuna Jojo TZ ndo anahakikisha na kupitisha katika story tofauti tofauti zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. I hope weekend ilikuwa kubwa sana, si ndio? Vitu vingi vime happen, kuna mambo mengi yame happen. Tulikuwa tuna CHAN pia kwenye weekend yetu, si ndio? Na kubwa kuliko Tanzania tulipata magoli fulani hivi, tulipata magoli mawili, si ndio, dhidi ya Burkina Faso. So ni jambo zuri la kumshukuru Mungu, lakini kuna wasanii wetu waliperform pale. Kuna Rayvanny aliua kabisa. Alikuja na moja kati ya show nzuri sana, tunamfahamu Vanny Boy katika upande wa jukwaa bwana, apewe maua yake. Yaani mimi nasema apewe maua yake. Aliitendea haki na alifanya kwa ukubwa ile performance, international performance. Yaani alitaka kutu prove kabisa na kuwa prove wageni kwamba sisi bwana tunaweza tukafanya kitu kikubwa. And bongo sio mpira tu, hata music tuko juu, tunaweza tukafanya vizuri. Hakutudhalilisha by the way. So ni moja kati ya kitu ambacho kili happen ndani ya weekend hiyo. Lakini pia kuna vitu vingi vime happen. Na moja kati ya kitu ambacho kime happen kwenye mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia jana, usiku wa kuamkia leo, ni Mbosso Khan aliandika ujumbe kupitia Instagram na kusema kwamba kama kuna msanii mwingine bora wa Bongo Flava ambaye anajiona yeye ni msanii bora wa Bongo Flava, basi ni ajitokeze. Naomba neno kuu maneno aliyoyaandika Mbosso Khan, alisema hivi: Msanii namba moja kwa sasa kwenye digital platforms hadi mtaani na mawe yote ya EP yanalia. Wimbo namba moja kwa sasa Power, na ndo wimbo unaopendwa mno kati ya nyimbo zote zilizotoka mwaka huu mtaani hadi spidi ya namba zake kwenye digital platform zote, na ndo huo unaelekea kuwa wimbo bora wa mwaka. EP album bora kwa sasa kwenye digital platform hadi mtaani ni Room Number 3. So kidogo tunamuona sasa Mbosso Khan anaanza kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa. Hatujamzoea hivi though. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini I think Mbosso sio msanii ambaye alikuwa huwa anajitamba sana sana, but this kidogo kaanza kujikubali kwamba yeye ndo msanii wa Bongo Flava namba 1 nchini Tanzania. So ni vitu vingi vime happen. Tukiachana na hilo, pia kitu kingine kilicho happen kwenye mitandao ya kijamii ni Roma Mkatoliki. Roma bwana amekuja sasa na sintofahamu, naweza nikasema hivyo, ama naweza nikasema ni ugomvi anautafuta na wasanii wa kuimba, ama ni kitu gani. Tumeshamzoea kwamba Roma amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kutoa ushauri kupitia Instagram yake, Insta story yake, ushauri, madukuduku yake, wanaotaka kusikiliza na wasikilize, wanaotaka kuelewa na waelewe, na wanaotaka kusoma na kujifunza wajifunze. So siku ya leo bwana Roma ameandika ujumbe huu. Jamani, jamii na mashabiki wa muziki wetu wanaamini sana kuwa wasanii wa hip hop rapper ni wahuni sana, wana tabia za kihuni ukilinganisha na wasanii wa kuimba, kitu ambacho sio kweli hata kidogo, na sijui ni nani aliwakaririsha hii kitu. Ukweli ni kuwa tabia nyingi za kihuni wanazo wasanii wa kuimba. Wasanii wa hip hop wengi ni wastaarabu mno, fanya utafiti. Wasanii wengi wa kuimba ndio wanavuta bangi wengi sana. Wasanii wengi wa kuimba, katumia neno tata, naweza nikasema ni wauni, wanabadilisha wanawake kila siku na wanazungukana kwenye cycle hiyo hiyo miaka na miaka. Hayo ni maneno ya Roma Mkatoliki. Sijui leo kaamka na kitu gani jamani. Kaanza kuwasema wasanii wa kuimba ndo wauni, wasanii wa kuimba ndo wanavuta bangi, wasanii wa kuimba ndo wana uchafu kila kona. So sisi I think naweza nikasema jamii inakuwa inawachukulia wasanii wa hip hop katika engo tofauti. I think ni the way wanavyokuwa wamejiweka, si ndio? Yaani kusema kwamba kwenye swala la bangi maybe ni watu ambao walikuwa wakiimba sana katika nyimbo zao, na the way wanavyokuwa wamejiweka ile ki street, yani ile ki gang gang.
Maybe ndo maana majamii na mashabiki inakuwa inawachukulia hivyo, lakini kwa upande wa wasanii wa kuimba ni wasanii ambao wamekuwa wamejiweka katika engo fulani hivi ya kistaarabu, kinyamwezi fulani hivi, tofautisha na wasanii wa hip hop. So na sisi wa Tanzania, I think ni binadamu yoyote anakuchukulia as physical unavyojiweka wewe ndo atakavyokuchukulia. So Roma, usitulaumu sisi mashabiki jamani. Sisi tunakuchukulia the way utakavyojiweka and the same tutakavyokuchukulia tabia yako ilivyo. So hayo ni machache katika vitu ambavyo vimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nikupeleke direct mpaka kwenye Fashion Forward. Fashion Forward bwana, nataka nizungumzie face shaper. Yeah, face shaper. I think tumekuwa tuna waist shaper, tumekuwa tuna tight za kutengeneza shape, tumekuwa tuna mikanda ya kuvaa kiunoni ili kutengeneza tumbo, wadada tunaelewa, ili uwe na tumbo fulani hivi la kinyamwezi. So sasa hivi face shaper imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kina trend sana katika kwa wadada, naweza nikasema hivyo, kwa wadada wanaotengeneza, wanaojali mionekano yao kwa kutengeneza shape za uso. Wadada wengi wamekuwa wakivaa hizo face shaper usiku wakiwa wanaenda kulala ili nyuso zao jitengeneze muundo fulani hivi wanaokuwa wanautaka wewe. Ni kitu fulani ambacho kinakuwa kinaanzia paji ndani ya paji la uso kinashuka hivi, like umevaa helmet. So unalala nacho au ukiwa umerelax nyumbani unakuwa umekivaa in order kuweka uso wako vizuri. So Kim Kardashian ameachia face shaper yake ya aina ya Skims na imefanya vizuri kwa sababu imeachiwa tu, lakini ikawa imemalizwa, yani watu wakawa wamechukua ile wameigombania, naweza nikasema bidhaa imeingia sokoni ikapata wanunuaji wengi. So ameachia brand yake hii mpya. Tunamfahamu Kim Kardashian katika upande wa fashion yuko vizuri sana. So ameachia face shape yake hiyo ya aina ya Skims ambayo imetengenezwa na cotton nyembamba na ambazo zina cotton nyembamba sana na laini ambazo most huwa zinatumika kutengeneza underwears na nguo za watoto laini laini, ndio zimetumika kutengeneza Skims ama face shaper ya Kim Kardashian. Nataka kukuuliza mtazamaji Galaxi Media, ulishawahi kufikiria kutumia face shaper? Kwa sababu unaweza ukaitumia hata ukiwa unafanya massage, kwa sababu massage tunazifanya ili tusizeeke, si ndio? So face shaper pia ni miongoni mwa kitu ambacho unaweza ukawa unavaa ama unakitumia unapomaliza kufanya massage au unapofanya massage ili kupunguza uzee. Tunafahamu wadada huwa tunaogopa uzee, si ndio? So make sure unanunua, ama nikuulize wewe, je, utanunua? Sio wadada tu, hata wakaka mnashauriwa mnunue. I think hakuna mtu ambaye anatamani kuzeeka. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anajijali, anajipenda, lazima atatafuta vitu vizuri kama hivyo. This is Galaxi Media bwana. Presenter wako hapa alikuwa anaitwa Jojo TZ. Nilikuwa nimekaa hapa kuhakikisha na kupitisha kwenye baadhi ya trending issues zilizopo kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye Fashion Forward leo tumekuja na jinsi ya kujali uso wako na face shape. Tukutane baadaye.